Sio mbaya, ni vitu vya kawaida katika maisha, ila sijali sana. Kuzaa sio kupata, labda ilikuwa sio riziki yangu na Mwenyezi Mungu akupanga mimi nipate kwake, basi kisichokuwa riziki akiriki. Na imani kuna siku Tanzania nikadondoka, sio lazima nizike. Na imani kuishi kwangu mimi na ubinadamu wa watu, basi naweza ngazi kuwa na watu tofauti. Hata yeye mwenyewe anaweza akawa yuko nchi ya nje au asiwepo hapa au akawa hapa hapa, lakini asije akapata kunizika mimi. Kila kitu Mwenyezi Mungu alikipanga na wakati na muda. Kikubwa tu mimi narudia tena kusema kwamba ni mapito, ila tu Mwenyezi Mungu narudia tena kusema kwamba asimshushe taji lake, ampe siku zote, asije akaja akadhalilika ikawa tofauti katika ukoo wake, kwa kitu ambacho kwenye aibu, hata hiyo aibu nitaipata mimi vile vile. Namwombea sana dua Mwenyezi Mungu ampe zaidi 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 sana. Muda ukifika, mimi na imani katika historia yake, kama kweli mimi nitakuwa mzazi wake, basi atabaki kumwita Mungu Mungu, atabaki kaa kimya na kufikiria niliacha nini, nilifanya ujinga gani, na kukosa kuthamini katika thamani yangu, katika ubinadamu wangu na katika damu yangu ambayo mfano wa maji ikawa mimi mfinyanzi, nikatoka kama binadamu nikakosa kumthamini, na akaenda kwa mtu mwingine ambaye ataweza kumfanyia kitu ambacho sicho, lakini ikawa ndicho, lakini ikawa sio kama anamfanyia mtu anayemuhusu. Basi na imani anaweza kakaa hata pembeni au kakaa upande wa ukuta au kaingia hata chooni akatoka machozi ya huzuni, na wakati mimi nisharudi kwa Mwenyezi Mungu, nimebaki kama kiumbe ambaye nimerudi kwangu kwenye usalama na uzima. Narudia tena, Mwenyezi Mungu amjalie awe na baraka zote, sipendi ashuke katika waye wake. Alijitahidi sikumpa supply ya aina yote katika maisha ya mpaka alipofikia, ila mimi sipendi ahangaike au ashuke katika kipato alichokipata. Napenda tu ampe, ampe, ampe zaidi.